Tukiwa na taarifa fupi kuhusiana na mchezaji Bakari Nondo Mwamnyeto, fahari ya Tanga, lakini sasa kumekuwa na mzozo mkubwa sana kati ya kikosi cha Yanga kwa sababu tunajua mkataba wa Bakari Nondo Mwamnyeto ni kuchezeshwa na kikosi cha kwanza kwa 100%, ndio jinsi walivyokubaliana na klabu ya Yanga. Lakini sasa huenda sasa hivi mkataba ambao walioweza kuandikisha Bakari Nondo Mwamnyeto ni moja ya mkataba ambao aliamini kabisa kwamba yeye uwezo wake, ubora wake, anahitaji kucheza katika kikosi cha kwanza. Tunajua mchezaji anapokopo yuko nje sana huwa inaharibu sana karia yake. Tulishawahi kuona wachezaji kadha wa kadha wakiweza kuharibu viwango vyao kwa sababu ya kukaa nje. Sasa huenda kwa msimu unaokuja Bakari Nondo Mwamnyeto mpaka this time around hayuko na furaha katika klabu ya kikosi cha Yanga wana Jangwani kutokana kutokupangwa katika mechi, lakini pia kuwa katika asilimia kubwa ya kuwa kikosi cha kwanza. Kwa hiyo tegemee kwa dirisha kubwa ni kwamba Bakari Nondo Mwamnyeto anaweza akaiaga klabu ya Yanga wana Jangwani, lakini pia hata semaji la Yanga ambaye ni Ali Kamwe, lakini pia na meneja ya habari ya kikosi cha Yanga Ali Kamwe aliweza kuulizwa swali hilo kuhusiana na Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini issue ni kwamba bado haija exclusive kabisa kuweza kutangazwa kwamba je, itakuwaje au mwafaka wa Yanga lakini pia na Mwamnyeto uko vipi, kwa sababu tayari tushaweza kuona kabisa kwamba furaha ya amani katika nafsi yake Bakari Nondo Mwamnyeto kwa sasa hivi haiko kwenye klabu ya Yanga kutokana kabisa kwamba hapati namba, lakini pia hapangwi katika kikosi cha kwanza. Hii ni Hatuboi Media.